Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania hii kwa Yesu. Haleluya. Kumbuka tulijifunza Jumapili iliyopita kwamba kanisa ndilo linalomdhihirisha Mungu hapa duniani. Kanisa ndio mwili wa Kristo. Haleluya. Kanisa ni mradi wa Mungu. Kama kanisa ni mradi wa Mungu, ina maana we ndio kanisa. Sasa ardhi, kumbe watu wanagombana bure. Mwenye ardhi yake ametulia kimya, naye ni nani? Ni Mungu, ni Yesu Kristo. Tulisema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ardhi ni mali ya Yesu Kristo na kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mwenye mwili na mwili ni kitu kimoja. Sasa ardhi ni mali yako. Haleluya. Ardhi ni mali yangu mimi katika jina la Yesu. Sasa somo la leo linasema namna ya kupata ardhi. Sasa sema neno hili, kichwa cha habari, sema namna ya kupata ardhi. Namna ya kupata ardhi. Haleluya. Unataka ardhi utaki? Unataka ardhi utaki? Sasa sikiliza vizuri Roho Mtakatifu anapotufundisha ili tuweze kuwa wamiliki wa ardhi kubwa kubwa. Haleluya. Mungu ndiye aliyeumba ardhi na viumbe vyote. Hakuna ubishi, hakuna wa kupinga. Mkubwa, mdogo, makabila yote, wazungu, Waafrika wanaamini hicho kitu, japo huyo Mungu hawamjui. Haleluya. Sasa Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Narudia tena, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Hii nchi hii ambayo watu wanajenga nyumba, watu wanapasua mabarabara, watu wanachimba madini, ina mwenyewe. Ni mali ya nani? Ya Bwana. Na dunia yote ni mali ya Bwana. Sasa lazima hicho kitu uwe na hakika nacho kwenye moyo kwamba nisihangaike kutafuta ardhi mahali popote ila kwa Bwana. Haleluya. Hata hivi sasa anayemiliki ardhi yote ya dunia hii ni Mungu mwenyewe, maana ni ya kwake. Hakununua, aliiumba yeye mwenyewe. Haleluya. Narudia tena, hata hivi sasa anayemiliki ardhi yote ya dunia nzima ni yule yule aliyesababisha ikawepo, aliyeiumba, aliyeibuni ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Sasa tutazame kwenye uthibitisho ambalo ni neno la hali ya juu, ni mawazo ya hali ya juu, ni njia za hali ya juu, ni ushauri wa hali ya juu. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 23. Nasoma mstari huu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwanza nasoma mara mbili peke yangu. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 23. Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Ni Mungu anawaambia wanadamu wote. Narudia tena, Mambo ya Walawi 25 mstari wa 23. Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Haleluya. Sasa sema na mimi maneno haya. Haleluya. Sema hivi, Mungu anasema,
Mungu anasema nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni wasafiri wangu.
nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Haleluya. Mungu anaelewa watu ni wageni, hawakuwepo, yeye ndio amewaleta hapa kwenye nchi yake na ni wasafiri. Iko siku atawasafirisha, hawatakuwepo hapa. Na hiki kitu, kumbe katiba za nchi na sheria za nchi ziko macho sana, zisije zikaenda kinyume na neno la Mungu. Ndio maana kwenye sheria ya ardhi, hati ya kumiliki ardhi ya Tanzania inaisha baada ya miaka 99. Kenya, hati ya kumiliki ardhi katika nchi ya Kenya inaisha baada ya miaka 999. Na mimi sielewi kwa nini waliamua hivyo. Lakini huwezi kupata hati ya kumiliki ardhi ya kudumu katika nchi yoyote hapa duniani. Haleluya. Kwa sababu Mungu anajua we ni msafiri, we ni mpitaji, tena we ni mgeni, huna ardhi ya kwako. Kwa hiyo hakuna serikali yoyote duniani yenye ardhi. Hakuna mtu yoyote duniani mwenye ardhi. Mwenye ardhi bado ni yule yule aliyeiumba, aliyesababisha tukaiona tukajua hii ni ardhi, bado yupo hata sasa na yuko hai na anasimamia ardhi yake. Na leo nitakufunulia siri namna ya kuipata hiyo ardhi ya mwenye ardhi. Haleluya. Ardhi ndio inatoa vitu vyote, yaani chakula. Tunalima mazao kwenye ardhi, tunapanda miti ya matunda kwenye ardhi. Ardhi ndiyo inatoa madini, mafuta ya petroli na maji yanatoka ardhini. Usiuone mto unapita, kuna mahala panaitwa chanzo chake. Chanzo cha mto wowote pana chemchemi. Chemchemu ile utaona imefunikwa na majani majani hivi, kama vile hakuna maji mengi, lakini inatoka wapi? Ardhini. Ardhi ndiyo chanzo cha kila kitu. Kila kitu kipo ardhini. Haleluya. Na ndio maana utajiri wowote unatoka ardhini. Mtu akiwa na ardhi ni tajiri. Na ndio maana Mungu ameongelea habari ya kumpa mtu ardhi. Mungu anaelewa kabisa utajiri unatoka ardhini. Kwa hiyo ukiwa na ardhi utakuwa tajiri. Ndio maana Mungu alikuwa anarudia rudia kuwaeleza wana wa Israeli kwa habari ya nchi, nchi, nchi nitakayowapa, nchi mtakayomiliki, nchi mtakayowapa, nchi mtakayomiliki. Mungu amerudia mara nyingi sana. Tutatazama baadhi tu ya mistari. Habari ya ardhi Mungu ameisema mara nyingi sana. Haleluya. Tuanze Kumbukumbu 15:4. Mstari huu tuliusoma hata siku ile. Kumbukumbu 15:4. Nasoma kwa jina la Yesu. Lakini hawatakuwapo masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki, ili iwe urithi wako. Haleluya. Mara nyingi anapokufa mtu, watu huwa wanatazama vitu vya kurithi. Lakini kama utarithi Kitu ambacho sio ardhi, kile kitu iko sitakwisha. Ukirithi gari, gari sio ardhi, iko siku itakwisha. Ukirithi nguo, iko siku zitakwisha. Ukirithi fedha, fedha iko siku zitakwisha. Lakini ukirithi ardhi, huwa inakwisha. Ardhi ipo siku zote. Ndio maana anasema nitawapa nchi iwe urithi wenu. Ni Mungu ameongelea. Hebu nirudie kidogo mstari huu naupenda sana. Kumbukumbu 15 mstari wa 4. Haleluya. Kumbukumbu 15 mstari wa 4. Lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Haleluya. Mungu ndiye anayeweza kukurithisha ardhi ya halali na itakuwa haina mgogoro. Haleluya. Tazama Kumbukumbu 6 mstari wa kwanza. Kumbukumbu 6 mstari wa kwanza, nasoma katika jina la Yesu. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe. Haleluya. Narudia, mfundishwe sheria hizi, amri hizi na hukumu hizi zilizoamriwa na Bwana, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Mungu anaongelea nchi, anaongelea nchi kwa ajili yako. Haleluya. Sasa lazima ufundishwe maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usipokuwa na maarifa, dunia hii, we ni mpitaji, we ni msafiri, we ni mgeni, unaweza ukashtukia umekufa bila ardhi. Haleluya. Ukapata kaburi tu ambalo kaardhi kake ni kadogo. Mimi sitaki kaardhi kadogo hako kanakoitwa kaburi, kwa jina la Yesu. Nataka ardhi kubwa sana. Nina nia njema na hiyo ardhi katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka kujenga mega church, kanisa kubwa sana ambalo watu wakifika wanafundishwa maarifa ya mbinguni ya hali ya juu, wanaelewa utaratibu wa maisha ya mbinguni. Haleluya. Serikali ya Mungu ipo, inafanya kazi kuanzia mbinguni mpaka hapa duniani. Haleluya. Tuone Kumbukumbu 5:33. Nasoma kwa jina la Yesu. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Katika nchi mtakayoimiliki ni ardhi. Haleluya. Nchi ni ardhi. Haleluya. Mtakayoimiliki kwa kupewa na Bwana Mungu wenu. Ukipewa nchi na ukoo wako, mara nyingi inakuwa na mgogoro. Ukitaka kuuza ukoo unaingilia. Sijui kama mnanielewa. Ukinunua ardhi, unaweza kununua ardhi bomu imeishauzwa mara tatu na wewe unakuja kununua hapo. Unanunua ugomvi. Twende mahali pengine penye Kumbukumbu 30:15 mpaka 17. Nataka nikueleze namna Mungu anavyozungumzia habari ya ardhi, habari ya nchi. Kumbukumbu 30 mstari wa 15 mpaka 17. Nasoma kwa jina la Yesu polepole. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Haleluya. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Haleluya. Sasa Mungu anasema ukikengeuka, ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine. Kwenye mstari huu wa 18 amekuwa mkali kidogo. Akasema hivi, na wahubiri hivi leo hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Bado anataja nchi. Haleluya. Tukienda mbele tena kwenye Kumbukumbu hiyo hiyo 30, Mungu anaapa. Hamna mahali popote kwenye Biblia hii Mungu amejiapiza, ni hapa tu. Haleluya. Tena yeye hana mkubwa kupita yeye wa kuapa. Ameapa kwa habari ya mbingu na nchi. Hamna mahala pale kwenye Biblia. Hebu nikusomee Kumbukumbu 30:19 mpaka 20. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Narudia tena. Mungu anaapa, anasema hivi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako. Ukishikamana na Mungu, huo ndio uzima wako, hayo ndio maisha yako. Mahitaji yako utayapata huko kwenye kushikamana na nani? Na Mungu. Hata ardhi utaipata huko huko, na wingi wa siku zako upate kukaa katika nchi. Narudia tena, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa, nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zako. Mungu aliapa kwamba atakupa nchi. Baba zako nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Sasa kumbuka kwenye Galatia 3:29 nilifundisha siku za nyuma nikasema hivi, imeandikwa hivi, kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. We ni mrithi kwa sababu ni mzao wa Ibrahimu. Nchi ambayo alimwapia baba yetu Ibrahimu ni yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Ibrahimu alipewa dunia nzima kwamba ni ya kwake, kwa ajili yake na uzao wake. Na kanisa au Mkristo ni mzao wa Ibrahimu. Ibrahimu ni baba wa imani. Ibrahimu alikuwa mtu wa mataifa, alitoka Uru wa Wakalidayo, akaambiwa toka huko kwa baba zako, nenda mahali pengine, mimi nikakupe nchi. Haleluya. Sasa Mungu akiamua kukupa ardhi, hakuna anayeweza kupinga. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, mweleze kwa uhakika sana. Mwambie hivi, we ndugu, Mungu akiamua kukupa ardhi kwa kuwa ni ya kwake na anamiliki yeye, hakuna wa kupinga. Na Mungu akiamua kunipa na mimi ardhi kwa kuwa ni ya kwake, hakuna wa kupinga. Haleluya. Tuone maneno mazito ya Bwana Mungu, Bwana wa majeshi, Jehova Shama.
Jehova Yire, Jehova Shalumi, Jehova Nisi, Ebenezeri, Elijibo, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko. Haleluya. Sikiliza anavyosema kwenye Kutoka 23:28 mpaka 33. Nasoma kwa jina la Yesu mpaka naogopa. Haleluya. Imeandikwa hivi: nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Muhivi, Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Mimi Mungu wa mbinguni, kwa kuwa mbingu ni yangu na dunia ni yangu, nina viumbe vingine hatari, japo ni vidogo, lakini watu wanaviogopa. Mavu ni manyigu. Nani anajua manyigu? Yale manyigu yenye kiuno chembamba meusi yale. Mtu jeuri hataki kukimbia. Yamekuja manyigu kama 100, atakaa. Na hata kama anataka kukaa, yanamng'ata kama 30 hivi introduction, 15 usoni na mengine sehemu zingine. Huyo mtu atakaa ili kumfukuza Muhiti, Myebusi, Mgirigashi, kumfukuza mtu ambaye hana kibali kwa nani? Kwa Mungu, ili we mwenye kibali ukae katika jina la Yesu. Haleluya. Ni mwenye ardhi yake ndo anasema. Tunakwenda wa 29. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Narudia tena. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Kuna watu hapa wakisikia neno Mungu amesema, wanataka mtu aondoke sasa hivi. Mungu mwenye hekima, Mungu mtulivu, Mungu mwenye upendo anasema atawafukuza kidogo kidogo, ili wewe usije ukasumbuliwa ukiwa peke yako. Wale watu wanapokuwepo pale walipofukuzwa, japo wamekupisha eneo dogo ukajenga, usitake wakatoka kabisa. We mwenyewe ndio utateseka. Lazima waendelee kuwepo kidogo wakati wewe unajijenga. Ila ukitaka kununua mandazi, watu wa mandazi wapo. Ukitaka kununua vitumbua, watu wa vitumbua wapo. Ukitaka vibarua wakuja kufagia wapo. Ukitaka watu wa kuwatuma wapo. Kuna kazi ambazo watatakiwa kukusaidia, kazi za shamba, kazi mbalimbali. Usitake wafukuzwe kwa mwaka mmoja. Haleluya. Twende mstari wa 30. Ninasoma kwa jina la Yesu. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nchi unarithi kwa Mungu kwa sababu we ni mzao wa Ibrahimu. Usingojee kwenye ardhi ya ukoo kupewa kihamba kidogo, kitakuja kukuletea balaa, ugomvi. Haleluya. 31. Nasoma kwa jina la Yesu. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwa hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako. Sijui kama mtu anasikia neno hili. Nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako. Haleluya. Nawe utawafukuza mbele yako. Nawe utawafukuza mbele yako. Haleluya. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa sababu ukiitumikia miungu mingine, jambo hilo litakuwa tanzi kwako, litakuletea matatizo. Kuabudu miungu mingine kukuletea matatizo. Nakumbuka kabla hatujamjua Mungu, wazazi wetu wametambikia, wengine wamekwenda kwa waganga, Wengine wamekwenda kwenye mila na desturi kutafuta msaada kwa wafu. Hasa mtu ameshakufa anaweza kupa msaada? Sasa jambo hilo limekuwa tanzi kwa watu wengi, lakini kwa sababu tunaongelea habari ya ardhi, hebu tung'ang'ane na hicho kitu. Ni kitu cha maana sana katika jina la Yesu. Haleluya. Kumbukumbu 11:23 mpaka 25, nasoma kwa jina la Yesu. Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kwa hiyo usijidharau. Nguvu ya Mungu itatumika uwamiliki watu wanaoonekana wana nguvu kukupita wewe. Kila mahali mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndio mpaka wenu. Haleluya. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utiisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Mungu ni mkweli, Mungu hadanganyi, Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kufanya kila alichosema. Haleluya. Sasa kuna kitu usipojua utatumia kawaida ya dunia kupata ardhi. Kawaida ya dunia ni kufanya nini? Ni kukusanya pesa kidogo kidogo za kununua nini? Ardhi. Sasa umekusanya karibu zinafikia, majambazi wanakuja wanaziiba. Umekusanya karibu zinafikia, inatokea shida nzito ambayo inatishia maisha yako, utazitoa hizo hela. Au mtindo wa asili wa kupata ardhi, kungojea uende kwa mwenyekiti wa ukoo akupe ardhi ya ukoo, au urithi ardhi ya wazazi wako waliokufa. Hiyo ni kawaida ya dunia. Lakini ardhi hii ni mali ya Mungu, na Mungu anaweza kukupa ardhi moja kwa moja. Haleluya, haleluya. Hebu tazama Kumbukumbu 28:10. We ni mtu wa thamani, ni mtu wa kutisha, ni mtu wa maana, maana tumaini lako umeliweka kwa Mungu aliyeviumba vitu vyote pamoja na ardhi. Hasa Kumbukumbu 28:10 inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Watakuwa na hofu kwako. Kwenye maisha yetu ya kawaida haya, mimi nimewahi kuona mtu anakimbia hata kuku. Kuku mwenye vifaranga, kuna mwingine ni mkali sana, anaweza akajifaragua akafanya kwi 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 akakutishia, na kuna mtu anakimbia. Kwa nini? Mimi nimekimbia kuku. Usipojielewa na wewe unaweza kukimbia kuku. Kuku ni nini? Ni msemo, kitu ambacho Mungu amesema kinakuogopa, halafu kikigundua wewe unakiogopa kitakuonea sana. Na kwa nini watu wa mataifa wanang'ang'ana kununua ardhi, kununua, kununua, kununua? Kwa sababu wana wasiwasi, wanaogopa, hawana uhakika. Ni maisha yasiyo na uhakika kukaa bila kumtegemea nani? Mungu, halafu na kununua nunua ardhi nyingi na kuiwekea maukuta na mafensi, wakati ardhi hiyo ina mwenyewe, na mwenyewe huyo ndio mimi, kwa sababu mimi ni mwili wa Mungu, mimi ni mwili wa Kristo. Haleluya! Uweke fensi usiweke, uweke walinzi usiweke, Mungu akiamua kukufukuza anakufukuza, maana ni mgeni na mpitaji katika dunia hii ya Mungu. Haleluya, haleluya. Hasa mifano ya kibiblia ya watu waliopewa ardhi na Mungu ni hawa. Wa kwanza ni Ibrahimu, wa pili ni Yakobo, wa tatu ni Yoshua, na wa nne ni kanisa, ambaye ni wewe na mimi na wenzetu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli dunia nzima. Tutazame habari ya Ibrahimu, anapewa ardhi na Mungu kabisa. Haleluya. Mwanzo 15 mstari wa 7. Nasoma kwa jina la Yesu. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii uirithi. Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa kwenu kule Uru wa Wakaldayo, ili nikupe nchi hii upate kuirithi. Anapewa na Mungu ardhi au hapewi? Amepewa na ukoo? Amenunua? Amepewa na Mungu katika jina la Yesu. Tazama Yakobo, Mwanzo 28:10. Halafu tutasoma 12 mpaka 15. Mwanzo 28 mstari wa 10. Nasoma. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Na Luka mstari wa 11 naenda wa 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Haleluya! Malaika wa Mungu wanapanda na kushuka kwenye ngazi ambayo Yakobo aliiona kwenye ndoto. 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Nchi hii uilalayo, maana alikuwa naota, nitakupa wewe na uzao wako. Mstari wa 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi juu ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Haleluya. Yakobo anapewa ardhi na Mungu, na anasema sio wewe tu, na uzao wako. Mungu anapozungumza na wewe hasahau uzao wako, hasahau watoto wako. Mungu anawathamini sana watoto wako. Ndio maana lazima uwafundishe watoto wako habari za Mungu, maana ndiye atawapa maisha, atawapa uhai, atawapa uzima, atawapa ulinzi, atawatetea kwenye dunia hii ambayo maonevu yamejaa. Haleluya. Huyo ni Yakobo. Twende Yoshua. Yoshua, Kalebu na wana wa Israeli walipewa ardhi na Mungu. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa. Huyu Yoshua baba yake alikuwa anaitwa Nuni, na yeye alikuwa anamtumikia Musa, alikuwa anafanya kazi kwa nani? Kwa Musa. Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Narudia tena, Mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Wana wa Israeli pamoja na Yoshua wanapewa nchi na nani? Na Mungu. Haleluya. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mpaka mipaka Mungu anaweka. 5, hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utakayewarithisha nchi hii ambayo mi Mungu niliwaahidi baba zao kwamba nitawapa. Mungu ndio Bwana ardhi. Haleluya. Na yeye ndio anagawa ardhi kwa uhakika. Na anasema hapata kuwepo mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sitakuacha wala sitakupungukia. Sasa mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usitegemee akili zako. Katika kila jambo umkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yake. Usijione mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Ukimtumaini Mungu kwa moyo wako wote, ardhi utapewa na Mungu, maana ardhi yote ni ya kwake. Haleluya. Sasa tunakwenda mimi na huyu tunajielewa, eh? Tena hapa kwamba kanisa nalo limepewa ardhi. Kanisa limeshapewa ardhi. Kanisa limeshapewa nini? Ardhi. Na nani? Na Mungu. Sasa hebu twende polepole. Efeso 1:22 na 23. Efeso 1 mstari wa 22 na 23. Hapa naomba tusome wote. Sema hivi: akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Tia vitu vyote chini ya miguu,
akamweka awe kichwa
mweka awe kichwa
juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
juu ya vitu vyote kwa ajili ya ukamilifu wake anayefika vyote katika.
Haleluya. Kanisa ni mwili wa Kristo ambaye vitu vyote vimetiwa chini yake. Ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Ardhi yote ni mali yake. Na miguu ndio huwa inakanyaga ardhi. Miguu ya Kristo ni mwili wa Kristo ambaye ni wewe na mimi. Kwa hiyo kanisa limeshapewa ardhi. Sema kanisa limeshapewa ardhi. Kanisa limeshapewa ardhi. Na kanisa ni mimi. Mimi nina mgao wa halali wa ardhi katika jina la Yesu. Haleluya. Warumi 4:13. Warumi 4:13. Nasoma kwa jina la Yesu. Hata hapa naomba tusome wote. Haleluya. Sema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, sio kwa sheria, bali kwa haki inayohesabiwa kwa imani. Mrithi wa ulimwengu huu ni Ibrahimu na uzao wake. Sasa uzao wa Ibrahimu ni nani? Uzao wa Ibrahimu ni nani? Fungua Galatia 3 Mstari wa 29. Uzao wa Ibrahimu ni mimi na wewe. Tusome pamoja Galatia 3:29. Hebu sema hivi. Na kama ninyi ni Wakristo,
Kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa mnarithi nini? Mnarithi nchi, mnarithi ulimwengu. Umeshapewa ardhi, huna habari. Unang'ang'ania ardhi ya ukoo. Unabangaiza vipesa ukanunue kiwanja. Ni sawa. Mungu amekuwekea mema na mabaya, baraka na laana, uzima na mauti. Utachagua mwenyewe. Lakini maarifa haya yatakufanya utakuwa tajiri sana katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nawaona hapa matajiri wakubwa sana katika jina la Yesu. Haleluya. Tulisema usipopata kitu kwenye ulimwengu wa roho, hutakipata kwenye ulimwengu halisi. Haleluya. Sasa mimi ninakupa ardhi kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nakupa ardhi kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninakurithisha ardhi katika jina la Yesu. Kama alivyoahidi Mungu, mzao wa Ibrahimu ambaye ni wewe, ni mrithi sawasawa na ahadi. Aliahidi, atimize ahadi yake kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa ardhi hii pamoja na kwamba ni ya kwako, umepewa wewe kama mzao wa Ibrahimu, kwa kuwa wewe ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo na Kristo ni kitu kimoja, na miguu yake Yesu Kristo imekanyaga ardhi ya kwake. Miguu ya Yesu Kristo ni kanisa. Haleluya. Kuna utaratibu wa kufuata. Hata unapokwenda kugawiwa ardhi, kama ni kwa kimila, kuna jambo huwa wanafanya watu wa mila siku ya kupewa ardhi. Mimi sielewi sana, lakini Kilimanjaro hii unaambiwa tayarisha pombe. Tayarisha pombe na chakula, unakwenda kupewa nini? Ardhi. Hupewi bure. Au kama unapewa ardhi inayogawanywa na serikali, hupewi bure kabisa. Wanapoandaa makaratasi na zile hati za kumiliki ardhi, unazilipia. Nasema kweli, nasema uongo? Ardhi ya kununua we mwenyewe kwa ujanja wako, maana umeamua kutumia akili yako, hutaki akili ya Mungu ambayo ni ya hali ya juu. Utaambiwa toa pesa, andaa mashahidi, na mashahidi wale wanaitwa wapenda kula. Shahidi akija kuhudhuria kwenye kikao cha kuuziwa ardhi, huwa wanagawiwa pesa kidogo. Mimi nimewahi kuhudhuria mahala watu wanahusiana ardhi na sisi tukapewa mshiko kidogo. Haleluya. Mungu naye ni vivyo hivyo. Huwezi kupata ardhi kwa Mungu bure bure tu. Kuna kitu utaambiwa fanya, kuna kitu utaambiwa toa, kuna kitu utaambiwa panda, ndio nikupe ardhi. Sasa nisikilize vizuri katika jina la Yesu. Haleluya. Hatua za kuchukua ili uweze kupata ardhi kutoka kwa Mungu. Hatua za kuchukua ili uweze kupata ardhi ya Mungu kutoka kwa Mungu. Ardhi ni mali ya nani? Ya Mungu. Haitauzwa kabisa kabisa, maana watu ni wasafiri, watu ni wapitaji. Alafu Mungu amesema watu wote ni wageni wangu. Hivi anaposema wageni wake ana maana gani? Hivi wewe ukisema na mgeni wangu atakuja, ina maana gani? Ina maana watu wote walioko hapa iko siku watakwenda kukutana na nani? Na Mungu, watakuwa wageni wake. Yeye atakuwa mwenyeji wao. Hapo kinatajwa kifo kilichofichwa. Anaposema ardhi hii, hebu funua hili kwanza, Walawi 25 mstari wa 23. Tusome vizuri hapo. Mungu anaposema maana nyinyi wageni wangu, ana maana anawategemea mtakutana naye, anawategemea mtakwenda kwake. Anataja kifo kwa kificho. Haleluya.
Labda tusaidieni kusoma ndio tutaelewa. Karibu tunamaliza somo, wala sio refu. Hebu sema hivi, nayo nchi
Nayo nchi
haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi hii ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
haitauzwa kabisa kabisa. Nchi hii ni yangu mimi, na ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
Ana maana huna kitu chote hapa utakachomiliki milele. Wewe hapa unasafiri. Hivi unavyosafiri kwenda Dar es Salaam, ukifika Mwanga ndio umefika, ukifika Same ndio umefika, Korogwe, Chalinze, ni mpaka ufike. Sasa sisi tunasafiri kuelekea mbinguni, lakini ardhi tutapewa au tumeshapewa. Tumeahidiwa kurithi ardhi ambayo imewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo, chini ya umiliki wa Yesu Kristo. Na mwili wa Kristo ni mimi na wewe. Na tusiwasahau ndugu zetu waliookoka katika dunia nzima. Lakini wakati mwingine kuokoka si hoja. Mimi sijali mtu akisema ameokoka. Ninajali mtu anayeelewa alichosema nani? Mungu, na anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Huyo ni wa maana sana. Hii cha kuokoka okoka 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 zina rangi nyingi. Haleluya. Kuna rangi nyingine haitakutana na ahadi hizi ng'o. Itakutana na dini, itakutana na dhehebu, itakutana na kikundi. Mtu atasema ameokoka lakini anakutana na watu. Hakutani na nani? Na Mungu. Haleluya. Sasa hatua za kuchukua ili uweze kupata ardhi wewe, au hatua nitakazochukua mimi ili niweze kupata ardhi kutoka kwa mwenye ardhi ambaye ni nani? Ni Mungu. Ya kwanza ni kuamini kwamba anayegawa ardhi ni Mungu. Hiyo namba moja. Kama utakuwa bado na wazo la kwanza, anayegawa ardhi ni ukoo wako, anayegawa ardhi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayegawa ardhi ni mimi mwenyewe, nikipata hela nikanunue. Hilo ni wazo duni, wazo la zamani. Una ufahamu wa rohoni, ardhi inapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Usipopata ardhi kwenye ulimwengu wa roho, mimi nisipokupa ardhi wewe kwenye ulimwengu wa roho, utasafiri na utafika, hujawahi kumiliki ardhi hapa duniani. Na Mungu atakwenda kukushangaa sana, atakwenda kukuonyesha mistari kwamba wewe sio mzao wa Ibrahimu. Ardhi niliyokupa uliiona, uliiendeleza, uliimiliki, uliifanyia nini? Utakwenda kusema nini? Sasa lazima uamini kwamba anayegawa ardhi ni nani? Ni Mungu. Baada ya kuamini kwamba anayegawa ardhi ni Mungu, utatakiwa kufanya kitendo kwa nani? Kwa Mungu, ili uikomboe ardhi yako. Haleluya! Ardhi haitolewi bure. Hebu tutazame Mwanzo 15:8 mpaka 11. Ibrahimu aliambiwa, unataka ardhi? Haya, nifanyie hiki na hiki na hiki nikupe. Haleluya. Mwanzo 15 mstari wa 8 mpaka wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Hata Ibrahimu anauliza. Hata mimi ningekuwa wewe ningeuliza, ee Bwana Mungu, sasa nipateje kujua? Nifanyeje ili ardhi yangu niirithi? Haleluya. Sasa tuendelee. Mstari wa 8, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga Abrahamu akawafukuza, akajua hiyo ni share ya nani? Ya Mungu, lazima nitakosa ardhi. Kwa hiyo baada ya hao ndama na vyote ambavyo Mungu alimwambia Ibrahimu, nipe hivi, nipe ili urithi nchi. Kwa hiyo akaua hao ndama, akawachinja, akawapasua vipande viwili, akaweka, akawa analinda tangu asubuhi mpaka jioni, visije vikachukuliwa na viumbe vingine. Mungu akakosa. Haleluya. Kwa hiyo akahakikisha anavilinda mpaka Mungu alipovichukua. Mungu ni moto ulao. Mungu anapokuja kula dhabihu yako, ambayo Kiingereza wanasema ni sacrifice, basi ile dhabihu moto unakuja unaila, unakula mpaka haionekani kabisa. Haleluya. Kwa hiyo ardhi ya Mungu ambayo wewe umepewa ipo mahali fulani. Ni jukumu lako kuamini kwamba Mungu anagawa ardhi na kutoa dhabihu. Kama mzee wetu Ibrahimu alitoa dhabihu, na sisi hakuna njia, tutatakiwa kutoa dhabihu kwa sababu ya ardhi. Haleluya. Nimekuwa nikisikia watumishi wakifundisha panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. Kuna wakati mimi nilikuwa sipendi sana mafundisho hayo, lakini kuna wakati ni lazima upande mbegu, lazima utoe dhabihu ili wewe mwenyewe upate utajiri wa ardhi. Haleluya. Tazama Mwanzo 28:16 mpaka 19. Huyo ni Yakobo sasa. Mwanzo 28:16 mpaka 19. Nasoma kwa jina la Yesu. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha katika nguzo na kumimina mafuta juu yake, na kumimina mafuta juu yake. Huyu Yakobo alikuwa anasafiri kutoka kwa wazazi wake, maana alikuwa anamuogopa Esau kwa sababu walikuwa wamekosana. Alichukua haki ya mzao wa kwanza. Sasa hakuwa na mizigo mingi, lakini alikuwa na chupa ya mafuta. Akaona haya mafuta lazima niyamimine ili niweze kupata hii nchi. Kwa hiyo alitoa dhabihu ya kumwaga nini? Mafuta. Haleluya. 19. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Alipomimina yale mafuta, maana ni ya kwake, ameamua kumpa Mungu. Kama Ibrahimu alivyotoa wale wanyama na wale ndege, na yeye akatoa mafuta. Tena akasema hapa ni pa kwangu, pataitwa Betheli. Ijapokuwa panaitwa Luzu, hasa ni pa kwangu, nabadilisha ili niidhinishe kwamba ni pa kwangu. Haleluya. Kitu chako unaweza ukakipa jina unalotaka wewe, na ndio utaweza kukimiliki katika jina la Yesu. Twende Walawi ile ile 25, lakini sasa tutasoma mstari wa 23 na 24 ili kujua Mungu anasemaje kwa habari ya ardhi. Usije ukakosa ardhi, ndugu yangu, ukala kuona kazi kuwashuhudia watu wenye mashamba makubwa, kuwashuhudia watu wanauza viwanja, na wewe utakuwa ndio muuza viwanja, maana utaona na ardhi kubwa, mashamba mengi, na utauza kwa bei ya halali katika jina la Yesu. Haleluya. Lawi 25 mstari wa 23 na ule wa 24, na usoma katika jina la Yesu. Nasema kama ilivyoandikwa, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi. Narudia tena, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi, katika nchi yote ya miliki yenu. Haleluya. Mtatoa ukombozi, mtafanya nini? Maana yake mtatoa kitu mumpe Mungu ili awape ardhi. Hicho kitu utakachotoa ndio kinaitwa dhabihu. Kwa katika hali ya sasa ya maendeleo, hutachinja ng'ombe na wewe ukamweke kule Mungu ajale. Wanaweza kula mbwa tu au nini au nini. Kwenye maendeleo fedha inasimama badala ya kila kitu. Unataka ardhi kubwa, utatoa ukombozi mkubwa, utalipa ukombozi mkubwa, utatoa fedha nyingi. Utazipeleka wapi? Utazipeleka kwenye madhabahu inayoelewa hiki kitu kwamba Mungu huwa anagawa ardhi. Ikiwa na maana kwamba madhabahu yangu pamoja na mimi ninaelewa kwamba Mungu huwa anagawa ardhi, na ninaelewa kwamba Kristo ndio ana mamlaka yote mbinguni na duniani, na ninaelewa kwamba mwili wa Kristo ni mimi. Nimevitia vitu vyote chini ya miguu yangu kwa ajili ya kanisa. Sasa kwa kuwa ninaelewa, ukileta dhabihu kwenye madhabahu yangu, ninakuhakikishia utapata ardhi katika jina la Yesu. Haleluya. Usije ukapeleka mahala popote mtu hata haelewi, atakushangaa. Haelewi. Sasa kama mtumishi haelewi kitu, hatumiki kwenye eneo hilo. Mtumishi asiyeelewa kitu fulani, Mungu hatamtumia kwenye jambo hilo. Haleluya. Kwa nini unatoa dhabihu? Ili upate kukubaliwa na nani? Na Mungu. Lawi 19 mstari wa 5. Lawi 19 mstari wa 5. Nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani, mtaisongeza ili kwamba mpate kukubaliwa. Mtaleta dhabihu kwa Bwana. Si lazima umchinjie Bwana mnyama. Unaleta fedha kwa mtumishi wa Mungu anayeelewa hicho kitu anachosema, amefunuliwa hicho kitu anachosema, ili ukitoa dhabihu hiyo uweze kukubaliwa na Mungu, uweze kugundua kwamba we ni mmiliki halali wa ardhi inayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu yuko radhi awafukuze watu wengine akupe wewe ardhi, ndio utapeleka dhabihu. Haleluya. Si utafanya nini? Jambo la tatu, baada ya kutoa hiyo dhabihu kwa huyo mtumishi anayeelewa kwamba yeye ni mgawaji wa ardhi ya Mungu, kwa sababu yeye ni mwili wa Mungu, kwa sababu Kristo ni Mungu, yeye ni mwili wa Kristo. Usinyamaze tu kujivuna, wanichotoa sadaka na ngojea ardhi. Hakuna. Lazima useme maneno fulani, lazima kufanya maombi ili kuikomboa nchi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ukishapanda mbegu yako, lazima kuendelea kumkumbusha Mungu, kumkumbusha Mungu, kumkumbusha Mungu, na yule mtumishi naye anamkumbusha Mungu pamoja na wewe. Hatimaye kwa njia za miujiza utajikuta wewe ni landlord. Landlord ni mtu tajiri sana mwenye ardhi kubwa. Haleluya, haleluya. Tutazame mistari sasa. Damu ya Yesu ina kazi pale pale ambayo wewe mtu utaitumia kukomboa hiyo ardhi uliorithishwa na nani? Na Mungu, na hatimaye itatokea kwa jina la Yesu. Tazama Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Damu ya Yesu inanunua mpaka watu. Hivi wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu, umeondoka gizani umeingia nuruni, umeondoka kwenye kabila lako umeingia kwenye kabila la mbinguni, Umeondoka kwenye taifa lako, umeingia kwenye taifa la Mungu. Kama damu ya Yesu inaweza kununua mtu, je, inashindwa kununua ardhi? Inaweza. Tena kwa hali ya kawaida mtu hauziki. Mtu unaweza kununua kwa hela, kwa fedha, kwa dhahabu. Au unaweza kwenda stendi kule, una watoto wako 7, wana wamenizidi mno, mimi nauza 5. Watanunuliwa? Hamna. Lakini tangaza hapa unauza ardhi. Ardhi inanunuliwa hata kwa fedha. Kwa hiyo damu ya Yesu ina nguvu zaidi kuliko fedha. Sema damu ya Yesu ina nguvu kuliko fedha. Inaweza kununua watu wa kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila mahala. Haleluya. Kama inaweza kununua watu, inaweza kununua ardhi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 10 kwenye Ufunuo 5 unasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Damu ya Yesu inaweza kukusaidia kununua ardhi yako, kununua eneo lako, kununua haki yako ya urithi uliopewa na nani? Na Mungu, kwa sababu wewe ni mzao wa Ibrahimu. Haleluya. Tutazame mistari mingine, Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11. Nguvu ya damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Damu ya Yesu inaweza kumshinda shetani maeneo yote, ikakuwezesha wewe kupata ardhi yako, kuukomboa urithi wako baada ya kutoa dhabihu. Haleluya, haleluya. Mungu hataki wewe unaomba vitu vidogo vidogo. Mungu ni mkubwa sana, ana mambo makubwa sana. Habari ya kuomba kiwanja, ujenge nyumba ya mbele na ya nyuma na choo nyuma, acha. Omba ardhi kubwa. Tazama Zaburi 2:8. Zaburi 2 mstari wa 8 inasema hivi: uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Miisho ya dunia kuwa miliki yako. Kwa hiyo baada ya kutoa dhabihu, baada ya kupanda mbegu, baada ya kutoa hizo fedha za kukomboa ardhi yako, utaendelea kumkumbusha nani? Mungu. Na huyo mtumishi aliyepewa ataendelea kusaidiana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, uwe tayari una ardhi. Baadaye itakuja kudhihirika katika hali halisi ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Na kipengele cha mwisho, tayari ukishamwamini Mungu kwamba ndio anagawa ardhi, ukatoa dhabihu, ukaendelea kufanya maombi, sasa Mungu anataka tabia zako mbaya zote acha. Haleluya. Kuishi kwa utii na kumtegemea Mungu tu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilishika neno lake. Isaya 1:19 inasema, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukishamwamini Mungu na ukatoa dhabihu na ukapanda hiyo mbegu ya fedha ili upate ardhi, Mungu bado ataendelea kukupima kwenye eneo la nidhamu. Na nilisema hivi, utii, uaminifu na nidhamu ndio kinga yako, ndio ulinzi wako kwa watu wenzako, kwa shetani na kwa Mungu. Ukiwa sio mtii, unatembea kwa kiburi kwa sababu umeshapanda mbegu, umeshamwamini Mungu na umeshafanya maombi, lakini hutaki kutii, unaweza kupoteza dhabihu yako.
Tunapofundisha neno sisi tunasema ukweli wote, ili ukiona mbona wenzangu tayari mimi bado, tutaulizana kwenye eneo la utii na uaminifu. Haleluya. Tunakwenda kipengele kingine. Mambo yote yanaanzia rohoni. Mambo yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipofanikiwa katika ulimwengu wa roho, huwezi kabisa kufanikiwa katika maisha halisi yanayoonekana. Haiwezekani kabisa. Kama unataka mafanikio, ng'ang'ana kufanikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ni roho, na vitu vyote vya Mungu vilianzia rohoni. Vitu vyote hivi vinavyoonekana vilianzia upande usikoonekana. Kule ambako hakuonekani ndiko anakoishi Mungu. Hebu mwambie mwenzio, mwambie kule ambako hakuonekani kwenye ulimwengu wa roho ndiko anakoishi Mungu. Haleluya. Na huko anakoishi Mungu anamiliki mali na utajiri. Huko kusikoonekana anakoishi Mungu, yeye ni tajiri. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni halisi. Mungu ni halisi, yupo na anamiliki vitu vyote, hata vinavyoonekana na vile visivyoonekana, bado ni mali ya nani? Ya Mungu. Na kwa nini Mungu anaitwa Mungu? Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ana mali, ana vitu, ni tajiri. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ana mali, ana vitu, ana utajiri. Hakuna Mungu asiye na vitu. Hakuna Mungu asiye na mali. Hakuna Mungu asiye na ardhi. Ardhi ni mali ya Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu ni roho, anataka ufanye jambo la kiroho kwanza, akupe ardhi halisi itakayoonekana, utakayoimiliki wewe. Haleluya. Yoshua aliambiwa hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuambia usiogope? Kwani Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ukitaka Mungu awe pamoja na wewe kila uendako, asikuache wala asikupungukie. Lazima uwe mtii, uwe mwaminifu, uwe na hofu kwa Mungu, ndipo utapata ardhi yako. Haleluya! Kwa sababu ukiwa mtii ndio unauchokoza ulimwengu wa roho wa Mungu akusaidie wewe kupata ardhi yako hapa duniani. Sasa tumesema vitu vyote vinaanzia wapi? Rohoni. Wewe tayari rohoni una ardhi yako. Sasa ulikuwa hujui maarifa. Maarifa ndiyo haya. Tazama Efeso 1:3. Nasoma kwa jina la Yesu. Tusome wote. Sema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu aliyetubariki, aliyekwisha tubariki, aliyekwisha tupa urithi wa ardhi katika ulimwengu wa roho kwa njia ya Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo ukaitwa Mkristo, unakuwa mzao wa Ibrahimu na nchi yako unayo. Hasa maarifa ya kuipata ndio haya: mwamini Mungu kwa ndio anagawa ardhi, alafu toa dhabihu, endelea kumkumbusha Mungu, Endelea kuwa na utii kwenye maeneo yote. Nidhamu kwa Mungu ni lazima. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Na kutoa zaka ni lazima, ndicho kinachoonesha utii wako wa vitendo. Na nilisema zaka ni maisha yako ya baadaye na watoto wako. Ukiacha kutoa zaka, unajiloga we mwenyewe na unaloga watoto wako wewe mwenyewe. Inaonekana kama usipotoa zaka, hata hii mbegu yako wewe utakayopanda upate ardhi itapotea. Utakuwa umempa huyo mtumishi amekula bure. Hebu tazama Efeso 3 mstari wa 10. Sasa ni kutengeneza ulimwengu wa roho ndio unamiliki ardhi hii. Efeso 3:10 nasoma. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi kwa njia ya kanisa ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ina maana gani? Mashetani yanayomiliki ardhi, mizimu inayomiliki ardhi kwenye ulimwengu wa roho, kwa njia ya kanisa na kwa kutumia hekima hii itakwenda kuyahamisha hata yale mashetani yasiyoonekana, mizimu isiyoonekana, majini yasiyoonekana, vikwazo visivyoonekana, vizuizi visivyoonekana, ngome zisizoonekana, roho ya ufukara, umaskini usioonekana, vitakwenda kuondoka kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo wale watu wanaoonekana na wao watafukuzwa ili wewe uweze kukaa kwa raha na kwa amani katika jina la Yesu. Haleluya! Na ndio maana lazima uchunge kufanikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2. Tutasoma kwa jina la Yesu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Je, umefanikiwa kwenye roho? Unaelewa alichosema roho? Na roho huyo ndiye ni roho wa Mungu. Alichosema roho wa Mungu, kiamini ukashikamana nacho, roho yako imefanikiwa, na utafanikiwa katika mambo yako yote, na utapata urithi wa ardhi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na mwisho kabisa, hivyo Mungu asipokupa ardhi katika ulimwengu wa roho, huwezi kupata ardhi katika dunia inayoonekana. Usipopata ardhi kwenye ulimwengu wa roho, maana anayemiliki ardhi ni roho ya Mungu, huwezi kupata ardhi hapa duniani. Kama unataka ardhi kwa Mungu, jukumu lako ni kuelewa hiki nilichofundisha, kukiamini hiki nilichofundisha, na kuchukua hatua zile nne ambazo nimezifundisha. Nimesema hatua za kuchukua ili wewe uweze kupata ardhi, kwanza ni kuamini hiki ninachofundisha, kutoa dhabihu, kuendelea kuomba, kuikomboa hiyo ardhi yako, na kuendelea kuwa na utii kwenye maeneo yote na kutoa zaka. Ninakuhakikishia Mungu atasimama na wewe. Hutakuwa mpangaji wa kudumu, ila utakuwa mpangishaji wa kudumu wa watu wengine. Haleluya. Sasa tutazame Isaya 66 mstari wa 2, ndio tunamalizia pale. Isaya 66 mstari wa 2. Tusome kwa pamoja. Sema hivi: maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Haleluya! Ni ukweli na ni ukweli mtupu kwamba vitu vyote mpaka vikatokea kuna aliyeviumba ambaye ni nani? Ni Mungu. Mkono wake ndio uliyefanya haya yote yakapata kutokea. Lakini mtu huyu Mungu anatenga, asemi watu hawa, mtu huyu ndiye nitakaye muangalia. Mtu mnyonge atetemekae anaposikia neno langu. Mimi somo hili nimelipenda mpaka nikatetemeka, kwamba nimekaa katika hali ya unyonge kwa miaka mingi, najaribu kukusanya kusanya fedha ili ninunue kiwanja nijenge kanisa. Kumbe jukumu langu mimi ni ndogo sana, ni kujua ardhi italetwa na Mungu mwenyewe nikitoa dhabihu baada ya kuliamini neno hilo na kuendelea kumwambia Mungu, lete ardhi na ujenge kanisa. Na cha mwisho, kuendelea kukaa kwa nidhamu, kwa utii, kwa uaminifu, ili mapito yangu yapate kunyooka, ili Mungu asinipungukie wala kuniacha, na asiwepo mtu wa kusimama mbele yangu. Kama Mungu alivyokuwa na Musa, alivyokuwa na Yoshua, ndiyo Mungu yuko na mimi sasa, na atafanya kila alichosema katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa kwa sababu kuna hatua za kuchukua, mimi sijui nikukilishe maneno gani, lakini sema tu maneno haya. Hatua utachukua wewe mwenyewe uweze kupata ardhi yako, maana ardhi yako tayari ipo mahali fulani na ni kubwa kweli kweli. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako na nimeliamini kabisa, liko katikati ya moyo wangu. Hata mimi ninapenda kuwa na ardhi na nimeamini kwamba we Mungu ndiye unayegawa ardhi. Mimi ninakuahidi nikipata dhabihu nitakutolea na nitaendelea kukukumbusha kwa ajili ya urithi wangu wa ardhi. Nisaidie neema ya kusimama katika utii, uaminifu, ili ahadi zako ziweze kutimia, ili kwa njia yangu we Mungu upate kutukuzwa siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Haleluya.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki, Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/AmikiMinistries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.